Tunasema nguvu ya kuambatana. Jambo la kwanza, unapelekwa kiwango cha juu, lakini jambo la pili, unavuka vikwazo. Alafu jambo la tatu, unawezeshwa katika utendaji. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, nataka tuangalie kitu hapo. Upo kanisani? Punga mkono wako kama uko kanisani. Alafu mshike jirani yako mwambie uwe kanisani. Tikisa kidogo mwambie uwe kanisani. Mwangalie tena mwambie uwe kanisani. Kabisa mwambie uwe kanisani. Mwambie tena kwenye masikio yako mwambie uwe kanisani. Mwambie toka huko uliko njoo kanisani. Mwambie tena kwenye sikio lake toka huko uliko njoo kanisani. Kuhani anazungumza kwa habari ya nguvu ya kuambatana. Kwa mambo matatu nimeyazungumza na niazime masikio, nitakwenda spidi isiyokuwa ya kawaida. Jambo la kwanza tumesema unapelekwa kiwango cha juu. Isaya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza.
Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Baba, bariki neno hili katika Mungu aguse maisha yako. Narudia kusema Mungu aguse maisha yako. Sasa nikataka kukupa historia kidogo kwamba kuna kitu kinaitwa nguvu ya kuambatana. Sitaenda sana kwenye kuambatana mtu na mtu, lakini nitakwenda moja kwa moja kuambatana kiroho. Tumemwamini Mungu, na kama tumemwamini Mungu tunatamani tuone Mungu akifanya jambo katika maisha yetu. Lakini kama hatutatambua maana ya kuambatana na yeye, tutakuwa ndani ya Mungu lakini hatutaona matokeo. Niangalie usoni hivi. Tutakuwa ndani ya Mungu lakini hatutaona matokeo. Lakini kuambatana huwa kunaleta matokeo fulani. Hacha nikueleze vitabu viwili. Kitabu cha kwanza, kwa sababu ya muda tumeangalia, utasoma ukiwa nyumbani kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Hiki kilikuwa ni tukio kwenye nguvu ya kuambatana. Tukasema kwenye kuambatana unawekwa juu, unawekwa juu. Watu wawili hapa, ukisoma kwenye hicho kitabu cha Wafalme, waliambatana. Alikuwepo mmoja anaitwa Eliya, lakini alikuwepo mwingine anaitwa Elisha. Elisha na Eliya, wakati niko kwenye Bible school nasoma theology kwa mwaka wa kwanza, nilimuuliza mwalimu wangu, nini kilitokea kati ya Eliya na Elisha? Kwa nini Elisha anaonekana kwenye viwango vile? Leo nataka nipake mafuta na kitu kitatokea. Nikamuuliza mwalimu wangu, kwa nini Elisha alionekana kwenye vile viwango? Yule lecturer alikuwa ni mtu mmoja Marekani, anafundisha. Lakini kashangaa, haya masomo ya Biblia saa zingine huwa ni hatari sana. Usipogundua unaweza ukakaa na mtu alafu usichukue ile mato iliyomo ndani yake. Sasa Elisha alipokutana tu hivi na Eliya hivi pa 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 pa, kama anavyokutana na mzee wangu, Elisha kwa sababu alikuwa hatanii, mwalimu wangu ananiambia, akamwambia hata houseboy alizaliwa kama mimi nilivyozaliwa. Kile kinachomfanya kukifanya houseboy, hata mimi naweza kukifanya. Elia akamshika mkono, akamwambia basi niko tayari kuambatana na wewe. Liko neno alilolizungumza likamfanya moyo wa Eliya utikisike. Safari ikaanza. Asante mzee. Wakati safari ya Elisha na Eliya imeanza, haikuwa rahisi. Unapoanza safari ya kuambatana, lazima ulipe gharama. Usipolipa gharama, kile unachotarajia kukipata kwa yule unayeambatana naye unaweza usikipate. Watumishi wa Mungu, walimu wangu mliosimama leo, watu hatufiki kwenye viwango vile ambavyo tunatamani kufikia kwa sababu watu hawako tayari kulipa gharama. Kule kwenye gharama ndiko kuliko na mjane. Gharama inahitaji kujitoa ili uweze kupokea kitu. Sikiliza nikwambie, Elisha, ilifika mahali Elisha alifua mpaka nguo za ndani za Eliya. Mwalimu anatuambia asema ilikuwa ni maajabu mpaka Elisha alipokuwa na Eliya anamtazama Elisha, anasema huyu ni zaidi ya kuambatana, bali amefanyika kuwa kama mimi. Piga kelele, sema amen. Imekuwa zaidi, amekwenda mbali zaidi. Kuna mtu leo anaweza akatamani kuwa kama Kanyambo, lakini mahali Kanyambo amepita hahitaji kupita, ila anahitaji kilichomo ndani yake. Lakini ili uwe kama Kanyambo, itokee uhubiri kwenye mji watu watoke Nzega waje, itokee uhubiri kwenye mji watu waseme yuko mtu Kilima, itokee uhubiri watu waseme kuna mtu kwenye makaburi, lazima ulipe gharama. Bila kulipa gharama huwezi kukutana na Bwana. Piga kelele, sema ndio. Lazima ulipe. Watu hawahitaji kulipa, wanahitaji vitu vikubwa, lakini hawako tayari kulipa gharama. Elisha anachungulia na gundua kumbe ni mtu ambaye kuna saa alikataa kitanda, kumbe ni mtu kuna saa alikataa kula chakula, si kwa sababu hakipo kipo, lakini kuna kitu anatamani kukipata. Elisha alipogundua jambo hilo akasema, sitakuacha vyovyote vile, hata